Ni mtu wa matukio sana kwa kweli. Ni mtu ambaye alishawahi kuweka bondi gari langu kwa 200,000, yani inaniumaga sana. Unaenda kuweka Mark X kwa 200,000 bondi. Hivi Suzi, kingine ni nini kwa? Kulikuwa kuna show ya chips mayai ilifanyika kule Mbagala za KM. Ile show wakati mimi napanda stage Baba Levo amesimama kama ndugu, akaniambia nitakushikia simu na kila kitu. Wakaniambia sasa tunataka tumpe Shishi, tukupe hela yako kabisa, ukishuka kwenye stage tunaondoka. Nikamwambia mpeni Baba Levo, nikishuka itakuwa usalama. Ha! Nashuka kwenye stage Baba Levo simuoni kwenye gari mule. Baba Levo yuko hapa, kaniambia Baba Levo ametoka. Nampigia Baba Levo simu, kaenda kutumia hela, ananiambia Baba Levo nataka hela, nataka nifanye mambo yangu, ananiambiaje? Niko na hela namtumia anatuma kwa mama yake, kwa dada yake, anasema sasa niko na shida na hela naziona nifanyeje? Kwa hiyo hela zangu kaenda kuzituma, yani kaambia Baba Levo jamani, tuligombana sana lakini sasa nitafanya, hela ameshaitumia. Ni mtu ambaye ana maamuzi ya hapo hapo. Lakini ni mtu mzuri by the way. Sisemi kwa sababu eti leo yuko hapa, mimi ndio mtu ambaye Baba Levo namjua kuliko mtu yoyote mnaowajua wenyewe. Namjua shida zake na mambo yake tunajua mimi kuliko mtu yoyote Baba Levo. Akijamba najua Baba Levo hapa kajamba.
Na pia
Wanasema baadhi ya watu wanasema friji lake haligandishi.
Ni kweli.
Ukimwambia hapa anageuka nyuma aenda na alisema.
Kuna baadhi ya mambo mengine hawezi kusema. Yeah.
Kwenye hayo mambo ambayo amesha kuyasema, kuna lolote ambalo kukwaza?
Kuna mambo hajawahi kusema, akisema dunia itasimama.
Okay, Shilole pia tunajua upo karibu sana na Diamond Platnumz, amerelease video yake. Kwa wewe unaipa hisia gani?
Ngoma kali sana, nyimbo kali sana, koma sava, ema sava, bonge la ngoma. Unajua niambieni ukweli, Diamond ni mfanya biashara. Na by the way anafanya vizuri. Anajitahidi kuonyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania kwanza kwenye utalii, ameonyesha utalii wa Kimasai, ameonyesha utalii wetu wa ndani wa nchi yetu ya Tanzania, na vile vile akaonyesha ukubwa ambao alionao. Na ni kweli, kwani msimsupport? Hebu msupportini Diamond. Anafanya vizuri na anaitangaza nchi yetu vizuri sana jamani. Yes.
Shishi, wewe ni msanii wa muda mrefu sana na brand yako naweza nikasema umeitengeneza kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Unafanya nini kuilinda brand yako?
Heshima ni heshima. Kuthamini wadogo na wakubwa, na vile vile brand yangu naijua inataka nini. Yeah.
Una deal vipi na mtu ambaye anataka kuchafua brand yako?
Namwangalia sometime ikizidi na mchamba. Baada ya hapo namwacha.
Tukutarajie mwakani ukipata tuzo tena uliochukua mwaka huu.
Nachukua. Sio tu mwakani, mwaka huu pia. Hatujaishi. Vitu ni vingi, kwani nyinyi don't believe it's myself? Nyinyi hamwamini ninachokifanya?
Tunakuamini sana.
Semeni. Hamwamini ninachokifanya?
Sisi tunakuamini
Mimi ndio nimeheshimisha biashara ya mama ntilie na kuheshimika, inaonekana ni ya heshima. Uongo kweli? Sasa mbona mwingine amsemi wanafiki nyie?
kweli kabisa, tunakuamini kwenye hilo swala. Shishi, wewe ni mpishi mzuri. Mimi nishai kuja kula kisinia pale.
Mwewe.
Nishai kuja kula.
Mimi ni mfanya biashara.
Nifanya biashara mzuri by the way. Unafanya vizuri sana sana.
Sio ukisema mpishi na maana ni mfanya biashara tayari ni mpishi, umebeba vyote.
Mfanya biashara pia mabeba vyote. Unawashauri nini mabinti ambao wakikutazama wewe wengine wanahisi mimi siwezi kufika pale alipofika Shishi?
Wanaweza wasikate tamaa, wanaweza.
Shishi amefika na jina.
Jina ni utashi wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kufika mahali ni juhudi zako wewe mwenyewe. Juhudi na maarifa vinamfikisha mtu popote. Na waomba sana wanaotaka kufanya chochote waanze sasa, wamshirikishe Mwenyezi Mungu, wafanye wanachokipenda kwa weredi.
Ukimwona mtu anafanya kitu kwa ajili ya kushusha brand yako.
Madam Shishi.
Sio mtu mzuri na hawezi kufika mbali.
Okay.
Madam Shishi, mimi najivunia wewe na thank you.
You are so beautiful. You are too young.
Lakini naitwa Raya.
Unaitwa nani? Ya Raya.
Lakini pia nilikuona kwenye show ya Dina Marious ulikuwa upo na baba yetu sasa hivi. Lakini not Baba Levo, baba ambaye yupo sasa hivi tuliona umeenda
Baba Levo.
Uko naye kwenye mahusiano.
naye. Mimi yes.
Ah, shemeji yenu.
Yes, lakini leo sijakuona naye, nataka kujua umemwacha wapi.
Shemeji yenu ni mtu mwenye majukumu mengi sana kwenye nchi, kwa hiyo yuko kazini. Sio kila sehemu mtamuona, ni tofauti na waliopita.
Utamsalimia.
Tunategemea ndoa.
Inshallah.
Inshallah. Na ni jambo zuri kabisa.
Na pia kuna utofauti gani ambao upo kati ya shemeji yetu sasa hivi na baadhi ya mashemeji
Shemeji yenu ni mtu wa kazi kazi. Kingine
Baba Levo anataka kuozesha bwana Dodoma bwana. Ile ilikuwaje?
hawezi, alishindwa, serikali.
Nani alikataa sasa, wewe au?
Yaani anajua kwamba haikuwa inawezekana, ile ilikuwa ni mambo yao ya kazi.
ya kazi?
Yeah.
Kwa hiyo tuseme Baba Levo.
Nawapenda sana. Baba Levo ni kakaangu, ndio maana niko hapa. Waandishi wa habari, Mungu awabariki, nawapenda wote sana, Mungu awabariki tena.
Tunakupenda pia.
Kwa habari za entertainment, Sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.